Ya kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi Zanzibar imefanikiwa kuokoa fedha za wananchi jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 33,130,000. Fedha zilizookolewa ni za wananchi ambao walidhulumiwa na kuahidiwa kupatiwa ajira. Jumla ya wananchi hao ni 58 ambao wametozwa fedha hizo na watu ambao si watumishi wa umma na kuahidi kuwapatia ajira katika idara za taasisi tofauti za serikali ikiwemo idara maalumu za SMZ, sekta ya mafuta na gesi pamoja na sekta ya afya. Baada ya kupokea taarifa hiyo, ZAECA imefuatilia na kufanikiwa kuzipata fedha hizo kutoka kwa matapeli hao. ZAECA imewakabidhi fedha hizo vijana wote hao ambao wamekumbwa na mkasa huo na inapenda kufahamisha umma kwamba ajira za serikali haziuzwi na hakuna mtu mmoja ambaye amepewa uwezo wa kuuza ajira za serikali. Vile vile ZAECA inatanabahisha kwamba kukubali kutoa fedha kwa madhumuni ya kununua ajira nalo ni kosa la jinai, pamoja na mahitaji ambayo yapo ya ajira. Wasikubali kutoa fursa kwa matapeli hao kuwaingiza katika makosa. Serikali imeandaa utaratibu maalumu kupitia vyombo vilivyoundwa kushughulikia suala zima la uajiri hapa nchini. Aidha, wananchi wasisite kutoa ushirikiano wa ZAECA pale tu watakapobaini kwamba kuna udanganyifu katika kufuata huduma za umma. Thoibali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.